Yes, bana, naweza kusema kwamba siri imefichuka kuhusiana na nyota wa kikosi cha Simba, winga matata kwelikweli wa kikosi cha Simba, raia wa Tanzania, Kibu Denis Drogba akimuita hivyo, mara baada ya ripoti zake kusambaa sana kwamba huenda akaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Ripoti ni kwamba bado nyota huyu Kibu Denis Drogba ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas, lakini kilichomshawishi kusalia pale licha ya vilabu vingi kuonyesha nia, nitakujuza pia hapa. Kumbuka kuwa na sisi ni kwa kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Lakini kumbuka pia kutani on notification wa kwanza kuzinyaka taarifa zetu, si ndivyo? Mambo yanakwenda vizuri kabisa. Inaitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Ripoti ambazo nimezinyaka za siri kumhusu Kibdi, Kibdenga, Kibu Denis, moja kati ya wachezaji matata kikosi cha Simba, ni kwamba tayari alishafanya maamuzi ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba, na itakuwa wazi hiyo kwamba yeye bado ni mchezaji halali kabisa wa kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Na kilichofanyika hapa kwa Kibdi ama Kibu Denis ni kuhusiana na mchakato mzima pia wa kiasi cha fedha ambacho amekipata kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Ameondoka na shilingi milioni 150 ili kusaini mkataba mpya wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia shilingi milioni 50 zikitumika pia kumnunulia gari. Kwa hiyo Kibu Denis amepata gari, lakini pia kiasi cha shilingi milioni 150 kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba kwa mujibu wa ripoti ambazo kimsingi nimezinyaka, ripoti ambazo ziko wazi na nimekupenyezea wakati huu upate nafasi ya kufahamu. Kibu Denis licha ya kuwa na wakati bora msimu uliopita, msimu huu kama sio msimu bora sana kwake kwa sababu amefunga goli moja tu kwenye michuano ya ligi kuu hapa Tanzania. Goli pekee pia alilifunga dhidi ya kikosi cha Yanga kipindi ambapo Yanga anapata ushindi mnono magoli 5-1. Lakini bado wachezaji na viongozi wameona kuna haja yeye kuendelea kusalia, na mashabiki wao wenyewe wanaona Kibu Denis ni mchezaji ambaye anaweza kuwasaidia kutokana na mapambano yake pale ambapo anakuwa uwanjani. Amekuwa mchezaji mpambanaji kuliko pengine wachezaji wengine wengi wa kikosi cha Simba, kiasi cha kuendelea kushawishi Kibu Denis na rasta zake aendelee kusalia ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Kwa hiyo Kibu Denis bado ni mali ya Simba, atasalia pale Msimbazi kwa ajili ya msimu unaokuja, na zile ripoti ya kwamba anatajwa kuelekea kwa wananchi Young Africans na kuelekea Azam FC inawezekana zikawa zimefika tamati mara baada ya taarifa hizi ambazo ni rasmi kutoka vyanzo vya kuaminika ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Tunaelekea mwishoni mwa msimu na vikosi vingi vinaendelea kujiboresha, na njia bora pia kujiboresha ni kuanza kuboresha kwa kuwaongezea mkataba na kuhakikisha kwamba upo na wale wachezaji ambao umekuwa nao ukianza nao pia msimu. Kwa hiyo wale ambao wameonyesha kiwango bora wanaweza kuendelea kuwa keep ama kuwahifadhi kwenye squad na kuongeza wengine ili kuweza kuongeza ushindani kwenye timu husika. Kibu Denis ndani ya Simba, Kibu Denis ni mnyama, endelea kusalia unyamani. Endelea kuwa na sisi, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Mimi ni Tonodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni VOT_media, lakini kama itoshi pia tunapatikana kwenye mitandao mingine ikiwemo TikTok kwa maana VOT Media Mwanza, na mambo mengine yanakwenda vizuri kabisa. Asante, wakati mwema.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.